Amani haipatikaniki barabarani wala haipatikani kwa bahati mbaya. Hauwezi ukatembea sokoni ghafla tu unakutana na amani unaichukua unaweka mfukoni. Never. Amani inatafutwa kwa nini? So kama masomo unayasomaga kwa bidii ili uweze kupata cheti, kadhalika amani inatafutwa kwa nini jamani? Sasa neno bidii ni lina upana kiasi fulani. Bidii ni kufanya kitu mpaka unapata matokeo. Yaani unafanya kitu katika hali ya utaratibu ambao unatakiwa au kanuni zote ambazo zinatakiwa, yaani unazizingatia zile kanuni mpaka unapata matokeo. Bwana Yesu asifiwe. So mwisho wa kusema huyu mtu ametumia bidii ni pale ambapo tutaona matokeo yako. Kwa hiyo kama utazingatia kanuni zote lakini bado hautakuwa na matokeo chanya kwenye hilo eneo, bado tunasema huyu mtu hajatumia nini? Bidii. So neno bidii maanake ni kuzingatia kanuni zote, taratibu zote, alafu baadaye unakuja unapata matokeo ya kile ambacho ulikuwa unazingatia zile taratibu. Haleluya. So akizungumza kwa habari ya kutafuta kwa bidii ni kuzingatia taratibu zote hata kama kuna ugumu wa kiasi gani. Haleluya.